Fahamu kwamba kuna makala ambayo tulianzisha mapema wiki mbili zilizopita ambayo yanaangazia safari ya Kenya, kule tumetoka na kule tunakoelekea. Na wakati tunaposherehekea miaka 50 basi tumeangalia mambo mbalimbali, na hii leo basi kwenye makala yanaangazia zaidi serikali za ugatuzi. Utafahamu vyema kwamba katika katiba ile ya kwanza ambayo iliidhinishwa katika eneo la Lancaster House kule sehemu za Uingereza, kulikuwa na kipengee ambacho kiliruhusu serikali za ugatuzi na baadaye kidogo ikabadilishwa, lakini sasa serikali hizo zimerejea tena, yani kumaanisha ama baada ya kupitishwa kwa katiba mpya ambayo ilikuwa ni Agosti 2010. Je, kuna tofauti gani kati ya serikali za ugatuzi wakati huo na serikali ambazo tulizonazo hivi sasa?
Kenya kweli ni muzu.
Majimbo yalikuwepo hata kabla ya taifa kuzaliwa mwaka 1963.
63 sasa kukawa na two houses of parliament, the lower house consisting of members of parliament and the upper house consisting of senators.
Sasa majimbo yalikuwa na mabunge yake kama hivi county sasa, lakini ilikuwa ni province.
Kila county inapeleka representative watano kwa ile regional assembly. Regional assembly moja, sio kama hii ya sasa, kila district kuna county, eh? Regional assembly, county assembly, county. No.
Kubuniwa kwa bunge la kwanza la seneti kulichochewa na chama cha KADU, nia ikiwa kutafuta mbinu za kulinda maslahi ya jamii na makabila madogo dhidi ya kutawaliwa na Wakikuyu na Waluo waliounga mkono chama cha KANU. KADU waliunga mkono mfumo ambao ungebuni na kuzipa nguvu serikali za majimbo, wakihofia kuwa mfumo wa uchaguzi maarufu kwa kimombo one man one vote ungedhibitiwa na KANU ambacho kilipinga utawala wa majimbo.
Kulikuwa chama cha KADU kilichoshirikisha makabila madogo madogo wakisema kuwa wanataka serikali ya majimbo, na tukawa na chama cha KANU kikishirikisha makabila makubwa makubwa kikiwa kinasema kuwa wanataka serikali ya kitaifa.
Mimi nilikuwa KANU chini ya Mzee Kenyatta hata kabla ya hapo. So ilionekana kuwa hiyo serikali itakuwa ghali sana, nchi haitoweza kumiliki mabunge matatu.
Alipowasili jijini London kwa kongamano la kujadili katiba mwaka 1962, kiongozi wa chama cha KADU Ronald Ngala alieleza kuwa, nikinukuu, tunaamini kwamba kuwepo bunge mbili, bunge la taifa na bunge la seneti, kutatusaidia kulinda haki za jamii ndogo. Na japo KANU kilipinga kuwepo bunge la seneti, bunge hilo lilibuniwa na kujumuisha takriban maseneta 41 waliochaguliwa kuhudumu kwa muda wa miaka 6. Timothy Chokwe ndiye alikuwa spika wa kwanza wa bunge la seneti. Bunge hili lilibuniwa kwa mujibu wa kipengee 34 sehemu ya 6 cha katiba ya kwanza ambacho kilisema kwamba bunge la taifa litajumuisha bunge mbili, bunge la seneti na bunge la wawakilishi. Sawa na ilivyo sasa, maseneta walichaguliwa na wananchi kupitia kura. Mfumo uliotumiwa kuwachagua maseneta, hata hivyo, uligeuka kuwa jukwaa la malumbano, hasa kuambatana na uwakilishi na ukabila kuwa sababu kuu ya malumbano haya, kwani makabila fulani yalifaidi kuliko mengine.
Kabila ndio umeleta ugatuzi kwanza.
Kipengee 66 cha katiba hiyo ya kwanza kilinakili kwamba majukumu ya bunge la taifa yalikuwa ni kutunga sheria za taifa, japo sheria pia iliweka wazi nyakati ambapo mabunge haya mawili yalihitaji kushauriana.
Wakati ule kulikuwa na heshima, wanaheshimiana. National Assembly ilikuwa inakubali ya kwamba wao ni watoto wadogo, eh? Na ile Senate ilikuwa ni mkubwa wao, kulikuwa hakuna shida.
Kulikuwa na sheria, bunge lilikuwa ni kama hivi linasimamia nchi nzima, sheria za nchi nzima nini, alafu local issues, local issues, ma license, manini, mabarabara fulani fulani ni ya region.
Haya hayakufikia mbali, kwani bunge la kwanza la seneti liliandikisha historia ya taifa mwaka 1966 kwa kuwa bunge ambalo lilihudumu kwa muda mfupi zaidi nchini. Lilivunjwa mwaka huo na wabunge kujumuishwa katika bunge la taifa.
Rais Kenyatta na makamu wake Jaramogi Oginga Odinga Na waziri wa mambo ya kikatiba Tom Mboya hawakupenda hayo mambo ya ugatuzi.
Wale wakubwa wa vyama wakasikizana, wewe vunja chako uingie kwangu, tukae na chama kimoja, tuendeshe nchi moja.
Usisahau kuwa wakati huu wote hapakuwepo magavana. Gavana wa mwisho kutawala Kenya alikuwa Mwingereza Malcolm John MacDonald. Ni afisi iliyobuniwa wakati taifa lilikuwa bado linatawaliwa kupitia katiba ya mkoloni na kufutiliwa mbali punde Kenya ilipopata uhuru wa kujitawala.
Mimi David Ekwee Ethuro.
Miaka 50 baadaye, katiba mpya imezalisha upya utawala kupitia serikali za majimbo. Kaunti 47 zipo, maseneta, magavana na wabunge wa bunge la taifa. Safari ambayo pia imekuwa na panda shuka zake.
Sisi tunataka Senate iliyo na nguvu ya kuchunga counties na county government na pesa ya mashinani.
You cannot be a legislator at the same time an executive.
Kando na malumbano ya hapa na pale, suala zito ambalo limeibua uhasama, mgao wa fedha za kaunti.
Tunataka pesa 45% ikuje mashinani.
If they don't get money, what can they do?
Ugatuzi usipofaulu kutakuwa matatizo katika hili taifa.
Ugatuzi hauwezi kufaulishwa na serikali au viongozi pekee. Zingatia pia mchango wako. Zubeida Koome, KTN.